Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min albatatisi walbitata. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, ima baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunakutana katika majlisi ya tatu baada ya majlisi mbili kupita, na hii majlisi ya tatu inatokana na hiki kilichojiri baada ya kuwa zimepita zile majlisi mbili. Ndugu mtazamaji, juzi ofisi yangu ilipokea simu. Manake mimi nina simu za ofisi, lakini pia kuna simu ambazo ni zangu private. Sasa huyu aliyopiga simu alipiga simu kwenye namba za ofisi, wakapokea vijana wangu, akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Hassan Nuhu, ni mkazi wa Sengerema, na akadai anataka kuongea na mimi. Kwa bahati mbaya ilikuwa ni usiku na simu za ofisi wanakaa nazo vijana wangu. Wakamwambia hivi sasa ni usiku, shekhe, huwezi kumpata, jaribu kupiga kesho. Baada ya kuwa amezungumza na vijana wangu, vijana wangu wakanipigia simu mimi, wakanieleza kwamba kuna somebody anaitwa Hassan Nuhu, kajitambulisha kwamba yeye ni mkazi wa Sengerema, ana shida ya kuongea na wewe. Kwa sababu mimi nalijua hili jina la Hassan Nuhu, nikajua ni nani na nini anachotaka kuongea na mimi. Tumeamka asubuhi, mimi wakati napata breakfast, vijana wangu wakanipigia simu tena, shekhe, huyu bwana anasumbua, kapiga tena, anadai anahitaji kuzungumza na wewe, lakini sisi tumemwambia kwamba shekhe hajafika ofisini. Nikamwambia basi inshallah mimi nikifika pale ofisini tutamtumia message ili aweze kupiga tuseme naye. Lakini baada ya kupita kama dakika 5 hivi, katika simu yangu sasa ya private nikaona kuna namba ambayo inaishia na 551 inanipigia. Nikapokea. Baada ya salamu tu nikaifananisha ile sauti na niliyoisikia kwenye video ambayo ilikuwa inadai kwamba Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, ametapeli milioni 5. Nikaifananisha, nikajua moja kwa moja huyu ndio Hassan Nuhu. Akaniambia naongea na Sheikh Abu Jadawi. Nikamwambia ndio Sheikh Abu Jadawi mwenyewe. Akamwambia Sheikh, mimi nimekupigia tangu jana lakini sikufanikiwa kuzungumza na wewe. Video zako, klipu zako nimeziona, nimezipitia. Umejitahidi sana kuelezea, lakini ninachokueleza wewe humjui Kabeke. Umedai kwamba mimi nije ili ikatazamwe kwenye akaunti namba ya benki kama kiwango kile cha pesa kimeingia. Kabeke anazo akaunti namba nyingi, kwa hiyo tunaweza tukaja, lakini zile pesa zikawa zimeingia kwenye akaunti nyingine. Haya ndiyo yalikuwa maneno yake ya mwanzo. Mimi nikamjibu nikamwambia, shahadatul mar'i ala nafsihi fahuwa iqrar. Mtu anapojitolea ushahidi yeye mwenyewe ndio amekubaliana na hicho kinachoendelea. Haya maneno sisi hatukuyapata kwingine, ni wewe mwenyewe umezungumza ya kwamba pesa hizo ziliingia kwenye akaunti ambayo jina lake linasoma BAKWATA Donation na akaunti namba nyinyi mlipewa. Kwa hiyo sisi hatukuja na maneno mapya, isipokuwa maneno tuliyokuja nayo ni maneno yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama kujifunga utakuwa unajifunga wewe mwenyewe. Baada ya kuwa tumejibishana hivyo, nikamwambia mimi hapa nipo ofisini sasa hivi na ninataka kuanza kazi, na kuomba tafadhali, kama unahitaji kuongea na mimi nipigie baada salati dhuhuri. Na kweli mimi nimefanya kazi baada salati dhuhuri, nangojea simu yake, lakini sikuona kupiga tena. Badala yake ananitumia message kwenye WhatsApp, ananiambia shekhe, ujumbe wako nimekutumia. Ananitumia message kwa njia ya kawaida, lakini ananiambia ujumbe wako nimekutumia kwenye WhatsApp. Nikakagua simu yangu katika upande wa WhatsApp, sikuona ujumbe wa aina yoyote. Na mimi pia nikamrejeshea kwenye message ya kawaida, sijauona huo ujumbe, naomba unitumie tena kwa mara nyingine. Ikawa kimya mpaka hivi sasa. Sasa mimi nataka nimueleze huyu bwana ya kwamba amejichanganya na jambo hili litakuja kumletea shida. Vinginevyo atoke hadharani kwenye mitandao ya kijamii amuombe radhi shekhe wa mkoa, vinginevyo yajayo yanahuzunisha. Namshauri hivyo tu, kwa sababu yeye mwenyewe kwa kinywa kipana alisema tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2019 kwenye akaunti hiyo BAKWATA donation ziliingia dola 300. Kisha akasema tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 zikaingia dola 2000. Yeye mwenyewe akafanya calculation akapata milioni 5 na sehemu hivi ndizo pesa anazomdai shekhe. Sasa mimi ninachomshauri achukue polisi waambatane na waandishi wa habari, waje wauchukue uongozi wa BAKWATA, waende mpaka Amana benki wakaombe benki statement kuomba kuona kama hiki kiwango tarehe hizo anazosema yeye pesa zile ziliingia. Na mshauri njia pekee ya kumnusuru yeye na matatizo afanye hivyo, na endapo itakutikana kwamba pesa hizo ziliingia, basi tutamshauri shekhe alipe kiwango hicho. Lakini kama pesa hizo itaonekana hazikuingia, na mshauri moja katika mambo mawili. Jambo la kwanza, atokee katika mitandao ya kijamii aseme wazi kwamba nilimsingizia shekhe, jambo hilo halikuwa kweli, ninamuomba radhi shekhe, lakini pia ninawaomba radhi Waislamu wote kwa ujumla, kwa sababu hakumkosea shekhe tu, bali amewakosea pia Waislamu wote, kwa sababu shekhe amebeba dhamana ya kuwaongoza Waislamu katika mkoa wa Mwanza. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, awe anayaweza mapambano. Maana yake akishindwa hii njia ya kwanza, njia ya pili ni kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu amemdhalilisha shekhe wetu. Na mimi ninakueleza Sheikh Hassan Nuhu, jambo hili litakugharimu na sisi hatutanii, na huu ndio utakuwa ni mfano kwa wale ambao wanapenda kuchafua majina ya watu. Hiki ulichokifanya haukufanya kwa mtu wa kawaida, umefanya kwa mtu ambaye amebeba dhamana kubwa, tena upande wa dini na hata kwa serikali. Kwa hiyo nusura yako Bwana Hassan Nuhu ni wewe kuja na polisi, waandishi wa habari wawepo, lakini pia uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania watoke na wewe mpaka Amana Benki, ikaombwe benki statement, tuone tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2019 kuna dola 300 zilizoingia. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 kuna dola 2000 zilizoingia. Kama itakutikana ni kweli, basi ulipwe pesa zako, lakini kama ni urongo, basi tokea katika mitandao ya kijamii umsafishe shekhe, umuombe radhi shekhe, lakini pia uwaombe radhi Waislamu wote kwa ujumla. Siku zote sisi tumekuwa tunaulizwa, jamani, hili jambo mmefikia wapi? Maana sisi tunataka kusikia mmefikia wapi. Huyu bwana kaja kuthibitisha, na kama sio kuthibitisha aombe radhi, na kama si kuomba radhi achukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo nachukua fursa hii Bwana Hassan Nuhu kukupa wiki 2 tu za kujiandaa. Kuanzia leo, kuanzia siku ya leo unapewa wiki 2 tu, siku 14. Zikipita siku 14 haujaja kuthibitisha ya kwamba pesa hizo ziliingia kweli na wala hujataka kuomba radhi, wallahi hatutanii. Hatua za kisheria zitachukuliwa, na wala usije kulia na sisi kwamba tumekuonea.
Kama kuna watu walikupanga useme hivyo, wamekuponza. Na hata uliposema kwamba Sheikh Alhaji Hussein kaimu Sheikh wa wilaya Ujiji kakutukana, kumbe ilikuwa ni kwa sababu wewe ulikuwepo kwenye grupu la watu wa Kigoma, ukaleta malalamiko hayo, wakakuambia wana grupu, sisi tuko tayari kukulipa hiyo milioni 5, lakini tunataka ulete ushahidi unaonyesha kwamba ni kweli zile milioni 5 ziliingia. Ukaingia mitini. Umeingia mitini, hatimaye unakuja kuibuka na hili la mitandao ya kijamii kudai kwamba shekhe amekutapeli. Wewe ni muongo na uongo hautokusaidia. Na kutaka ufanye haraka jambo hili, la sivyo shekhe wangu, wallahi umekamatwa mahala pabaya. Leo sintokuwa na maneno mengi na kutaka ufanye hivyo, na umepewa wiki 2 tu, na wakubwa wanasikiliza kwamba sisi tunachukua hatua gani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.